Naam, karibu tena mtazamaji. Vuguvugu la Linda Mwananchi leo hii lilikita kambi katika kaunti ya Kisii likiwahakikishia wafuasi wake kwamba hawataruhusu mpango wowote wa kuwagawanya. Badala yake, viongozi wake walisisitiza kwamba wapo imara kuhakikisha kuwa uongozi wa Rais William Ruto unafikia kikomo katika uchaguzi wa mwaka 2027. Mwandishi wetu Bramwell Bwire alikuwa mjini Kisii na sasa anatuletea taarifa kamili.
Asubuhi ya leo Ijumaa, msafara wa wanakwaya wa Wantam wa Linda Mwananchi ulikuwa tayari umepiga kambi katika eneo la Gusii. Kituo chao cha kwanza kilikuwa Mosocho, ambako kundi hilo liliungana na wakazi katika harambee ya kuwezesha wanawake kiuchumi kabla ya msafara huo kuelekea mjini Kisii. Na msafara ulipokaribia mzunguko wa Kisii wa Capital, shangwe, nderemo na vifijo vya wafuasi vilitawala hewani. Ujumbe wa viongozi hao ulikuwa mmoja tu, umoja.
Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii, haitawezekana.
Wanakaa usiku mzima kupanga vile watasambaratisha sisi. Si mmeona? Lakini mmeona viongozi wamebaki na umoja.
Baada ya kuzungumzia umoja, mjadala ulielekezwa kwenye masuala ya utawala. Viongozi hao walishtumu serikali ya Rais Ruto kwa kushindwa kutekeleza ahadi muhimu iliyotoa wakati wa kampeni.
Tuliambiwa mama mboga atatoka bottom kwenda up. Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Tuliambiwa kwa mavijana kila mwaka tutakuwa na kazi milioni 1. Kijana mgani hapa ako na kazi? Kwa hivyo hii serikali ni?
Usiwe vijana. Ruto anaua vijana maui. Wangapi wanasema Ruto anaua vijana maui? Raila alisema wakiandikana na Ruto, Ruto usiteke watu wetu, usiwateke nyara. Ruto anawateka nyara ama hawateke nyara?
Vuguvugu hili pia lilionekana kumjibu Rais Ruto baada ya madai yake kwamba hawana ajenda wala mwelekeo.
Sisi tunapigania maneno matatu. Ya kwanza ni mambo ya viwanda, ya pili ni mambo ya kupatia watoto wetu wa secondary free education, la tatu ni mambo ya mahospitali yetu. Hii serikali inasema imejengea watu nyumba. Kuna mtu ako na nyumba hapa? Kuna mtu ako na nyumba hapa?
Vuguvugu hili limeapa kwamba litaendelea kupeleka ujumbe wao katika maeneo mbalimbali ya nchi huku akitafuta kujenga uungwaji mkono kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Na wanalinda Mwananchi wanapotamatisha mkutano wao katika kaunti hii ya Kisii, ujumbe wao ni mmoja: hatutagawanywa kivyovyote vile, na tuhakikisha kwamba Rais William Ruto anasalia kuwa rais wa muhula mmoja. Bramwell Bwire, KTN, Kisii.
Tusonge mbele mtazamaji, miezi miwili baada ya kuishambulia jamii